Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Carrymastory bwana ameweza kuingia live na amezungumza vitu vingi sana, vitu vingi mno. Amegusia issue ya michango ya Watanzania, michango ya wananchi kwa mwanamama Pendo Nkone. Mwanamama Pendo Nkone kwa ajili ya kununua gari, au sio? Sasa ilikuwa ni kwamba gari ambayo ilihitajika nunuliwa huyu mama ilikuwa ni ya milioni 60 na Rest Bura ndo alikuwa anafanya hiyo harambee ya kuchangisha wananchi. Sasa Carrymastory hapa anahoji kwamba ile pesa imeshatimia ile milioni 60, na jana niweza kuletea Maimartha aliweza kudai kwamba tayari michango imeshakamilika na mama yetu Pendo Nkone tayari kashapita kwenye showrooms nyingi kweli kweli kuchagua gari ya ndoto yake, kuchagua gari ambayo anahitaji kwa nayo. Sasa Carrymastory hapa anahoji kwamba baada ya kuwa ile pesa imekamilika bado michango inaendelea, yani Rest Bura hajasitisha michango, bado michango inaendelea. Sasa Carrymastory hapa anahoji kuwa michango inaendelea ya kazi gani? Mbona hawajasema kuwa michango ambayo kwa sasa inachangwa ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu kama ni gari tayari pesa imeshapatikana milioni 60 tena na ushare, lakini bado pesa inaendelea kuchangwa. Why? Why iendelee kuchangwa? Carrymastory anasema kuwa ni upigaji unaendelea, ni upigaji unafanyika. Hakuna kinachoendelea zaidi ya upigaji kwa sasa, kwa sababu pesa ambayo ilikuwa imewekewa target kuwa ipatikane kwa ajili ya kununuliwa gari Pendo Nkone tayari imeshakamilika, lakini michango haisitishwi. Tumsikilize Carrymastory.
Lengo lilikuwa ni gari la milioni 30, imeshafika mpaka milioni 60 makadirio. Bado dada anaendelea kuchangisha kwa lengo lipi? Anatakiwa atujuze, jamani, mimi naendelea kuchangisha kwa lengo hili. Mimi naendelea kuchangisha mama ifike milioni 100 nimpe mama. Mimi naendelea kuchangisha kwa ajili ya hii. Lakini Diva yupo live, okay. Lazima wamseme kwa sababu uwezekano uliahidi hivi, hela umeziona zinaingia bwerere, umeahidi vingine. Yaani lazima kuwa kuna upigaji hapa. Hakuna sehemu ambayo inachangisha hela hamna upigaji. Watesi. Mtasema naongea sijui nachukia. Hapana, mimi simchukii. Jambo alilofanya lilikuwa ni nzuri kabisa kumsaidia mama apate gari kwa sababu ni mtu ambaye anaimba nyimbo za Injili. And guess what? Ngoja niongelee kidogo. Hii sio lazima mlipie. Mama ukimwangalia usoni kama ana frustration, na niliona hiyo ni mtoto wake amconfirm kwamba jamani, umemwona mamangu. Yaani mama, usanii, usiombe mwanao awe msanii, usiombe ndugu yako awe msanii. Usanii ni frustration. Unapendwa na watu wengi na wao watu wanataka uwe na maisha fulani. Ndio maana mimi nasema sitaki. Ninavokaa hivi, nimekuja hapa nimeingia live sijanyoa, nishukuruni nikinyoa hivyo hivyo twende. Kwa sababu usinipe mimi frustration kwamba labda sina hela ya kunyoa leo. Sina elfu 30 ya kwenda kunyoa au elfu kunyoa. Unataka unipe frustration nikanyoe. Msanii unamtaka kila mtu apendeze. Mimi navaa nguo zangu hizi za kawaida. Usitake niende kuvaa sasa ndo nguo classic kila siku kila siku. Mimi pia nina maisha ya kawaida. Natakiwa niishi life ya kawaida. Kwa hiyo sasa wale wasanii wetu kama Pendo Nkone, watu tunamjua Pendo Nkone ni mtu mkubwa, anaimba nyimbo za Injili, anatakiwa awe na maisha haya. Sasa ile inakuwa ina frustration. Ukiangalia maisha na hela wanaopata sanaa ya Tanzania hailipi. Bora Kenya, Wakenya msanii akitoka tu hivi anaingiza hela ajabu, anapata. Sio mtunzaji, kila mtu tapeli. Kwa hiyo kila mtu Rest tapeli. Kwa hiyo hao waliomchangia ni Wazanzibari. Sijaelewa huyu anamaanisha nini. Tumesema Rest alisema. Kwa ndio maana tunasema usinene ukamala. Watesi, kila siku nakuja na msemo nakwambia usinene ukamala. Alisema ni tu tumchangie hata gari la milioni 30, nyene imefika milioni 30. Ha, kaingiza tamaa tena. Ah, watesi hao sasa hivi imeshafika bajeti ya Anaconda. Sasa mbona gari umnunulie mama wa watu? Mnunulie gari lake, mkabidhi na hela iliyopatikana. Hii mada tuifunge. Anaona raha watu wakiendelea kuchangisha au?
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema kuwa wachangaji tuko kimya, wewe umechangia ngapi? Huyu akaja akasema kamdomo kanamwasha, kwa sababu kwamba si hapo sasa, kwa sababu kwamba huyu mkumbo unamponza. Huyu anasema wameanza kuumia jamani, wameanza kuumia jamani. Huyu anasema uchangisha na wewe Kwa sababu kwamba mbona Niffer alisemwa sana na rest leo imekuwaje? Akasema kwamba yale yalikuwa ni majanga ya serikali, alafu Niffer hakuwa mpigaji, basi tu kierere ndo kilimponza kuingilia ishu ya serikali. Hii ni ishu personal na mapenzi ya watu kwa upendo. Huyu anasema kwamba unahoji umechanga. Huyu akaja akasema kwamba bora nipigwe maana nimetoa kwa moyo. Huyu akaja akasema kabisa kabisa. Kwa sababu kwamba wewe umechanga. Huyu anasema kwamba mdomo kama karai. Kwa sababu kwamba kwani unateseka. Kwa sababu kwamba wivu tu huo. Kwa sababu Carrymastory bwana, changisha wewe basi upige. Kwa sababu kwamba ndo maana unenepi few roho mbaya tu. Huyu anasema kwamba kabisa tumepigwa jamani. Huyu akasema kwamba umetoa ngapi? Kwa sababu kwamba wewe naye tukulipe. Huyu akasema kwamba mbona wewe una chuki hivyo? Kwa sababu kwamba yeye kachanga kwanza au anaongea tu. Watu wanahoji kwamba yeye Carrymastory amechanga. Huyu akasema kwamba wewe inakuuma nini? Tulia msichana, pilipili usoile inakuashia nini? Kwa sababu kwamba hiyo ni siri ya waliochanga tu. Acha umbea, hata kama kuna upigaji ni haki yake pia. Hata kama kuna upigaji ni haki yake pia. Huyu hapa anasema ila sahihi kabisa, kwa sababu kwamba hata akipiga apige tu. Kwa sababu kwamba yani watu wanavyoongea hawajatoa hata mia mbovu. Hebu acheni basi, mnakera sana na midomo yenu. Yakasema kwamba hujaelewa pointi zake, labda umeanza kutumia mitandao juzi. Huyu anasema kwamba umechangia ngapi wewe Carrymastory? Huyu akaja akasema tunataka apate renji. Kwa sababu kwamba wewe Carrymastory wewe bwana hujatoa hata mia. Alafu inakuuma. Huyu akasema kwamba ushazoea wewe kupiga, unaona kila mtu ni mpigaji. Huyu anasema roho inakuuma kama wewe ndo umetoa hela. Kwa sababu kwamba hata ifike milioni 100, kwani wewe kinachukuma ni kipi? Kwa sababu kwamba wewe umechanga ngapi? Huyu anasema kwamba hujaelewa pointi zake, labda kama umeanza kutumia mitandao juzi. Haya. Huyu akasema kwamba inakuuma nini? Huyu anasema kwamba kwani yeye kachanga? Kwa sababu kwamba kwani unateseka, hakuna kazi bila mshahara babu wewe. Huyu akasema kwamba hujaelewa pointi zake. Kwa sababu kwamba resti posti muamala wake tuone kama anatuletea kelele bwana. Huyu akasema kwamba hata ikifika 100 inakuhusu nini wewe? Huyu akasema kwamba hajachanga mnapata wapi mamlaka? Hujachanga mnapata wapi mamlaka ya nguvu ya kuongelea pesa za watu tulizozichanga? Milioni 30 tunanunua gari, pesa nyingine mama atongezea mjengo. Huyu akasema kwamba anasema changa uone kama utapata hata milioni 5, acha wivu. Mbona waja mko hivyo? Sasa kwamba wacha roho mbaya wewe Betina, nyingine atapewa anzisha biashara. Kwa sababu kwamba yani wewe bwana unaonesha una chuki ya ndani kabisa. Acha hela iendelee kuchangishwa. Alianza kuchangisha hukumshauri wewe. Sasa usitake kumshauri asiendelee kupokea hela. Yakasa kwamba hujaelewa pointi zake. Kwa sababu kwamba kwani watu wanatuma hela? Haki, kuna watu wana michezo na hela. Mimi siwezi tuma mchango wowote kwa mtu yoyote yule. Yakaja kaza kwamba hujaambiwa uchange, lakini kwa sababu kwamba hapo sasa kwani kaombwa binadamu bwana. Kwa sababu kwamba ndo maana akasema wewe mwanetu, kwa sababu kwamba hela zenyewe unazo sasa, ukute hata hela ya kula huna.